Na mtazamaji, kwa mujibu wa magazeti makuu nchini ambayo yameweza kusambaza taarifa sasa hivi, inaonekana kuwa Rais William Ruto ameweza kutoa wito kwa upinzani kujitokeza na kuungana mkono kujenga uchumi na serikali ya Kenya Kwanza. Rais Ruto ambaye alikuwa akizungumza Lamu alisema kuwa utawala wake unalenga kuleta uchumi wa nchi kwenye reli. Aliongeza kuwa uchumi mwingine kote ulimwenguni uko bizi na uchumi wao na utawala wake hautazingatia maandamano ambayo yanaendelezwa na Azimio la Umoja. Hii ilikuwa njia isiyo ya moja kwa moja ya kumtaka kiongozi wa Azimio Raila Odinga kusitisha mikutano na kuwakusanya watu wote kuhusu juhudi za kufufua uchumi katika taifa hili. Kauli yake inajiri wakati kinara wa ODM Raila Odinga ametoa makataa kwa utawala wa Ruto kupunguza bei ya vyakula na mambo mengine muhimu, la sivyo ataingia barabarani. Hili linaonekana kuitikisa serikali huku rais akijitokeza kutoa hakikisho kuwa uchumi unaendelea vizuri angalau kwa sasa. Nikirejelea taarifa ambayo iliweza kuchapishwa na gazeti la Nation Africa kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter, nikinukuu kama unavyotazama kwenye skrini yako, "We can't be planning demonstrations and mass actions while the rest of the world is focused on development. We will be left behind. We are focused on recovering our economy. We have no time for cheap politics. President William Ruto." Je, mtazamaji wa Simulizi Media, una lipi la kusema kulingana na ujumbe wake William Ruto kwa upinzani? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushiriki maoni yako nasi.